Mimi Jeff, story yangu ni ya hizi makanisa unaonanga kwa TV. Zote ni fake. Especially hao watu huwa wanafanyiwa miracles. Wanakuanga wamepangwa and everything you see is fake. Mimi nilikuwa mmoja wao kama usher. I won't say for which church for security reasons, but I always felt guilty at how they fooled the believers. This is part of the reason why mpaka wa leo mimi huwa siamini watu wa kanisa. I used to volunteer at a church before niende kampo, that year after you finish high school. I was cleaning, arranging equipment, carrying stuff, but sikuwa nalipwa for that because I was doing it for the service of God. One day, one of the lead ushers, ama ndio stewards, ama ndio nini, approaches me and tells me amependa my dedication to the church na anataka nianze kufanya kazi kwa karibu na pastor. Kila mtu ako kwa utumishi ya kanisa anajua hiyo ni kama kusikia sauti ya Mungu. I was so happy. Tulikuwa wengi, vijana kama wanane na wasichana kama sita. Tukapelekwa sote mbele ya pastor, akatuombea, akatubariki, alafu akatuambia huyo usher tumchukulie kama ndugu yetu mkubwa, a big bro, na yeye kama baba yetu, na yeye ndiyo sauti ya Mungu. Akatuambia that our brother will be speaking for him and he will be speaking for God. So to obey God, we must obey those in authority wenye Mungu ameteua. Kwa hivyo tukiwa na shida yoyote tuambie our brother na yeye ataambia our father na hiyo shida itatatuliwa. But lazima tutumikie kanisa kwa moyo mmoja. After that, we were given 500 for lunch and we were so happy. The next time tukaambiwa that ushers men na ushers women have different roles, and it was true because in church tulikuwa tunaona. Tukaambiwa that ushers men tunafaa kwenda outreach. The first thing ilinishangaza na hii outreach ni kuambiwa that hii outreach ni ya kuleta waaminifu. These are the ones who miracles are done on them. The ushers are the ones who recruit them. They look in all kinds of places. Favorite zao huwa ni street kids, prostitutes, waitresses at low bars, especially huko downtown, and hawkers. They talk to them, and if they show interest, wanaambiwa wafanye mambo kadhaa. It's sort of like an audition, and they recruit them. The best kwa hii test huwekwa in the second group of waaminifu. Kuna type mbili za waaminifu. Wale wa kawaida, these are the ones who are part of a crowd with problems. Their work is to give the idea that miracles are working in a crowd. Hawa ndio wenye wanaguzangwa wanaanguka, wanapulizwa wanaanguka, and it is part of their job kushinda wamejichafua in the name of kuguzwa na roho. Hawa huwa hawameet pastor. Wao hupewa instructions purely na head usher na timu yake. Timu yake ni hao sasa wenye huwashika wakianguka, kuwabeba wakiwaondoa and everything. They are paid about 600 to 800, na ukifanya makosa unakatwa hiyo pesa. Then kuna hiyo group ingine ya waaminifu, wale wa testimony. These are the ones now you see on TV. They meet the pastor, wanaambiwa kenye watasema in terms of the story. Wanapanganga in the presence of the pastor. The lead usher ndio huongea most, but pastor hukuanga hapo akisikiza anasema hiyo staki, hiyo iko sawa and what not. Then they are told they have to listen to when the pastor is talking, and wakisikia certain words they act a certain way. Pastor hukuwa na hizo keywords enye akisema huyu mtu either aanze kukuwa dramatic ama aanguke ama aendelee na hiyo plan. This group hulipwa between 1500 to 2500 for every time. Hawa pia wanakuwa shared if they do a good job. The pastor will recommend them to another church, and if you notice, they really insist waaminifu in this group wakuwe wanawake. The pastor actually insists on it. The more women, the better. Siku moja nilikuwa nashangaa na nikauliza the head usher, hatuogopi kujulikana ati alikuwa kwetu kisha akaenda kwingine? His answer was very simple. Wewe unaweza amka uende kwa nyumba ya jirani kutafuta baba yako. Waumini wetu ni wetu. Watajuaje kama kila Sunday wako na sisi? He meant that there is no way a person of church A could wake up and go to church B or watch the TV of church B because they are already committed to our church and the pastor. So that is not something that should worry me. I used to feel bad because hizo vitu ndo zilikuwa zinatumika kufanya wasee waamini na watoe more sadaka. The first group is for more the people in the church, and the testimony group is for the ones that are watching from home. Alafu hii wakati wote of miracle working, both groups should always keep a look out for the lead usher. Huyo ndio anakupea clue of when to slow down, when to continue more of what you are doing. The worst thing is how this thing operates. Wanakuanga wamekaziwa sana. Ukienda off plan unakatwa.
Ukifanya stori zako alafu disrupt service, unakatwa mshahara. Kosea uanguke uharibu equipment ama uvunje kiti. No pay na unafungiwa kwa a certain room they have. The ushers have the liberty to beat you if you offend the pastor, and no one can intervene for you. When I saw how much this thing is fake, I just decided to leave it, and I was lucky because I left it at the time that I had actually joined campus.